Tanasha Donna yuko excited pia kama watu wengi ambavyo wako excited kwa ajili ya show ya miaka 10 ya muziki ya Diamond Platnumz ambayo inafanyika huko Kigoma Lake Tanganyika Stadium tarehe 31, mkesha wa mwaka mpya. Yeye pia atakuwepo, amehakikisha hilo. Ameweka picha hii hapa na kuandika ujumbe ambao una mambo mengi ikiwemo nini ambacho anatarajia katika show hiyo, lakini pia alichopanga kukifanya Diamond Platnumz mwaka 2020. Amesema, "Why is my face so serious though? Jeez. Anyway, all roads and rails lead to Kigoma this 31st." Kwamba kwa nini sura yangu iko serious hivi? Pamoja na hivyo, barabara na reli zote zinaelekea Kigoma tarehe 31. Finna be a unique experience. Finna be a vibe. Celebrating 10 years of King's success. Kwamba itakuwa ni experience fulani ya tofauti. Itakuwa ni vibe kusherehekea miaka 10 ya mafanikio ya mfalme. God loves you, Diamond Platnumz. Continue to inspire the world. Plus what you have planned for 2020 is some next level legendary shit. Kwamba Mungu anakupenda Diamond Platnumz. Endelea kuhamasisha dunia, endelea kuipa hamasa dunia. Kingine na zaidi ulichopanga kukifanya mwaka 2020 ni legendary level shit, yani ni mambo fulani ya kikongwe yaliyo katika level za juu zaidi, anamaanisha hivyo. Should I go blonde or pink on that day, by the way? Anauliza, yeah, tengeneze nywele ziwe kama blonde ama aweke pink. Kigoma 31st, #homecoming. Unaona, kwa hiyo ameipa promo hiyo show ya Diamond Platnumz ambayo itafanyika tarehe 31, lakini alichokiongezea hapa ni kwamba Mungu anampenda sana Diamond Platnumz na kile ambacho ametarajia kukifanya mwaka 2020 ni cha level ya juu kabisa. Tunaweza kuanza kuguess vitu gani ambavyo atavifanya mwaka 2020. Kwanza ni kolabo kubwa kabisa ambayo bila shaka ataitoa mapema kabisa mwakani, ambayo amemshirikisha Wizkid pamoja na Rayvanny. Unakumbuka Wizkid alipokuja katika Wasafi Festival alikwenda Zanzibar, wakafanya video huko Zanzibar, na hiyo ni video ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa sana. Lakini pia bila shaka na kolabo nyingi sana ambazo zinakuja pia mwakani, na pengine masuala ya endorsement deals na mipango mingine ya kibiashara. Kwa hiyo tusubirie mwakani tuone kipi ambacho Diamond Platnumz amekiweka in stores. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.